Na mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na nimeshaweza kuwasili mtaa huu. Nimekuja kuchukua ripoti na matukio ya kishenzi kishenzi, watu wote wanaokuwa wanafanya ushenzi na wanakuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo. Nimefika kuweza kuwaripoti live bila chenga, na unaona bibi hapo amekaa, anaelewa namna gani ambavyo tunaweza kuripoti matukio ya live bila chenga. Nikuibie tu siri, siogopi lolote, na nimeshaweza kuwasili hapa, siogopi lolote. Mshenzi yote akipita akijichanganya na mchalaza makofi live bila chenga. Umeona ehe, mtazamaji ehe, nani jamani tunaongea ongea kidogo hapa. Dada mambo mzima?
Poa. Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana mkubwa vipi, shwari?
Shwari shwari, niambie.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona mazingira nini? Wapi unatokea?
Tunatoka kanisani kwenye kwaya mazoezi mazoezi.
Mazoezi ya kwaya.
Ndio.
Unaitwa nani?
Amiro Yangi Kipepe.
Yangi Kipepe.
Ndio.
Oh, we dada umependeza, hongera.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Young Pepe.
Naona na wewe ni kumbe mko wote. Okay. Mtazamaji, ni kuibia tu siri, nimeweza kuwakuta hawa bwana wametoka huko, umeona wameweza kukiri wazi kabisa wametoka gesti, na unavyoweza kuona, umeona huyu bwana mkubwa anatetemeka kwa sababu anaona kabisa nimeshaweza kuwafumania hapa, wananiomba msamaha. Umeona huyu bwana mkubwa unaweza kufikiri ni mtu wa maana, kumbe ni mshenzi, na hapa lilipo ni hovyo hovyo, yani umo kichwani unaweza kufikiria anafikiria vitu vya maana, kumbe ni hovyo, linawaza kula na kulala tu, ni mshenzi, ni mvivu huyu. Umeona anaona aibu, umeona linaona aibu huyu. Ni kuibia tu siri mtazamaji, huyu anafanya biashara, anauza ugoro, anauza ugoro huyu bwana, na huu mtaa ni muongo, alafu ni tapeli huyu bwana, limetangaza huu mtaa unauzwa, unaona linaona aibu, linajua kabisa mabaya linayoyafanya. Nani dada wa mmetokea nani guest?
Hapana, sisi tumetokea kanisani kuna mazoezi.
Mazoezi ya kuimba. Mazoezi ya kuimba huko kanisani.
Ndio.
Umeona ameendelea kukazia kwamba wametoka gesti huko kwa ajili ya kuweza kupata chochote kitu. Umeona bwana, sasa huu ushenzi asubuhi kama hii watu hamfanyi kazi kweli, mnatoka gesti, ni ushenzi namna gani huu? Na serikali imeweza kupiga vita, na unaweza kuona dada kichwa kikubwa naye, unaona likichwa lake hili, kichwa kikubwa kama ugali wa mgonjwa, ni mshenzi. Unaona hata kicheni alichokivaa hichi kicheni alichokivaa humu ameweza kuficha milungi, ameweza kuficha milungi, na unaona mashavu yake haya yamekomaliana kweli kweli, yani mdomo mweusi. Anaonekana anavuta hata bange huyu, anaonekana anavuta bange, na hili swala linafika serikalini, na vijana mwezi mkaikosea serikali, mnakuwa mnavuta ugoro na mnavuta milungi, unakula milungi. Dada wewe unakula milungi wewe?
Hapana kakaangu, mimi sivuti hivyo vitu wala situmii.
Hautumii? Umeona amesema hata anaenda mbali zaidi, ugoro ule au sasa hivi haukolei vizuri, anaweka na pilipili iliyosagwa, anachanganya na pilipili iliyosagwa, na sasa hivi havutii puani, anavutia masikioni. Huyu dada unaweza kaona ni ushenzi namna gani. Dada wewe akuvutia ugoro masikioni wewe?
Hapana kakaangu, mimi situmii hivyo vitu.
Ha?
Situmii hivyo vitu.
Umeona bwana mkubwa linachekelea kwa sababu linajua kabisa vitu ambavyo linavifanya vinaeleweka. Na nikuibie tu siri, huyu bwana mkubwa ni mfanyabiashara, anauza nyama za mapaka mtaa huu, anauza nyama za mapaka. Sasa na mimi kama ripota wa serikali, watu wa hivi na wahamisha mtaa huu, wanauza nyama za mapaka, anauza utumbo wa mbuzi uliooza. Huyu bwana mkubwa analisha watu vitu vya hovyo, na hapa ndipo live bila chenga na waripoti hawa live, na kwani mnafanya ushenzi. Umeona hata dada huyu, unaweza kuona rangi yake hii, rangi yake anapaka mafuta ya kula, hamna lolote, anapaka mafuta ya alizeti. Umeona hata nywele zake zinang'aa wapi? Ameweza kupaka mafuta ya taa. Si unaona hata
Wewe kaka, kumbe mshenzi.
nani kameramani, huyu naona kidogo mshenzi mshenzi, sija naona kama hovyo hovyo, yani nikuibia tu siri, akijichanganya tena kunigusa na mlatua kofi live. Na hapa siogopi lolote, siogopi lolote, na pua lake hilo kaa chupa ya ugoro, simuogopi. Labda tuongee na bwana mkubwa. Umeona bwana mkubwa, nikuibia tu siri mtazamaji, huyu bwana mkubwa kazi yake ni kuulizia wapi kuna msiba, msiba wa kina mama, kwa hiyo anaenda kulala na maiti. Yani huyu hovyo hovyo huyu bwana mkubwa, yani hadi serikali inajisikia vibaya matukio ninavyoripoti. Bwana mkubwa wewe kwa hivi wewe kweli kabisa hivi kweli wanawake wote waliopo wewe kwenda kula misibani unaweza kulala na marehemu kweli wewe?
Oh.
Nani M nani M kameramani M nani kata kwanza, M subiri kwanza tuongee naye kaka, tuna shoot tu kipindi. Tuna shoot tu kipindi hapa, si unajua?
Hivi wewe unanijua mimi?
Eh?
Unanijua mimi?
Kuna hovyo hovyo na hapa siogopi lolote. Naweza nikamchalaza makofi live. Anaanza kumkunja ripota, anaanza kumkunja ripota wa serikali, na huyu hovyo hovyo, na huyu ni mama kama mama wengine. Umeona sura hii shati ya kitenge ni hovyo hovyo. Nani?
Oh. Hivi unajua jinsi ninavyoheshimika hapa mtaani?
Nani kameramani?
Watu wote hapa wananiogopa.
Kameramani hebu ongea, kameramani.
Ongea naye basi, mtu anaanza kupaniki, unaanza kuona unaendelea bado kurekodi.
Eh? Hivi unanijua?
Nani kaka, tulikuwa tunashoot. Mimi ni msanii kaka, mimi ni msanii.
Msanii?
Mimi ni msanii kaka, tunatafuta viewers kaka, tunatafuta.
Sasa mimi pia mbona msanii?
Eh?
Wewe msanii, mimi pia mbona msanii? Sasa mbona unaanza kuongea ongea ovyo bro, unaanza kusema kama mimi msanii ndio.
Kumbe na wewe ni msanii?
Sasa unaanza kunicharazia upuzi kama wewe rafiki yangu vipi?
Kumbe na wewe ni msanii.
Mimi kweli naenda msibani kula bure. Mimi unaniambia mimi nang'atana maiti. Kweli?
Hamna, kama wewe ni msanii basi kumbe wewe hauna shida. Mtazamaji huu kumbe naye ni msanii. Msanii wewe unatumia jina gani mtandaoni?
TikTok unaweza kunipata kwa Young Kipepe.
Young Pepe.
Ndio.
YouTube?
YouTube natumia Kipepe Comedian.
Kipepe Comedian.
Ndio.
TikTok na Instagram?
Instagram natumia Young Kipepe 43.
Young Pepe 43.
Ndio.
Na unaigiza movie au unafanyaje au unaimba?
Naigiza movie.
Kwa hiyo movie kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu akienda kule anavikuta.
Vingi tu, vipo vingi.
Kwa hiyo na wewe kumbe ni msanii vile vile.
Mimi msanii vile vile, afu nashangaa unavyonicharazia.
Bana nisamee bana, mimi na yeye ni msanii na tafuta ripoti na matukio. Mimi ni balozi wa usafi na mazingira. Kuna majitu yanakuwa wanatoa mimba wanatupa kwenye mifereji, kwa hiyo mimi ndo niko kuwachalaza makofi, mtu akijichanganya nampiga. Kwa hiyo nilivyokuona wewe nikajua mwizi, kumbe sio mwizi, ni ripoti hizi kaka, tunatoa toa elimu mtaani bana, nisamee ndugu yangu.
Sawa sawa, lakini usirudie tena kufanya vitu kama hivyo, sawa?
Mimi kwanza hapa blaza, mimi nakusupport Young Pepe.
Ndio, Young Kipepe.
Mtazamaji nenda pale YouTube ka subscribe Kipepe Comedy, utaweza kumuona huyo bwana. Kama unavyomuona hapa atakuchekesha kweli kweli, ni comedian huyu mkubwa sana hapa. Nimeweza kuja kumtembelea leo live bila chenga. Na kitu kingine, TikTok, Instagram wanatumia Kipepe, Kipepe Young Pepe.
Young Kipepe. Yes.
Ila YouTube ndo natumia Kipepe Comedy.
Yes.
Bana mimi nakushukuru sana na nisamee dada, nisamee bwana.
Sawa, haina shida.
Huyu dada siwezi kumsogelea sana kwa sababu anapiga kweli kweli kama Jet Li. Basi mi nani, basi ameisha kaka.
Poa.
Ngoja tunamalizia kipindi hapa. Mtazamaji, ni kuibia tu siri, wameweza kuniomba msamaha, wameweza kuniomba msamaha kama unavyoweza kushuhudia. Ni hovyo, ni hovyo kabisa. Umemwona huyo bwana mkubwa anatembea hivyo na viatu hivyo vya wizi, amevaa viatu vya wizi, ni mshenzi kama washenzi wengine. Nani? Hamna.